Yenu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, mabingwa mara 29 wa ligi kuu ya NBC. Kubwa ambalo limenileta hapa si kwa sababu ya mambo ya Yanga, ni kwa sababu ya mambo ya Tanzania. Sisi Young Africans weekend hii tutakuwa kule Kigali, Rwanda, tukicheza na wenzetu wa Al Merrikh, mchezo muhimu kweli kweli wa kutafuta nafasi ya kuelekea hatua ya makundi ya Champions League. Lakini si kwamba nchi hii itakuwa na mchezo huo tu weekend hii. Ndugu zetu Simba Sponga wao watakuwa Zambia dhidi ya Power Dynamos, lakini wadogo zetu Singida Fountain Gate wamejitafuta, wamejipata. Wao watakuwa Dar es Salaam wakicheza dhidi ya Future kutoka Misri. Kaka yetu mkubwa Thabiti Zakaria Zaka za kazi, kicheko chake kimeashiria anajua nini nataka kuzungumza, lakini nimpongeze kwa ujasiri ambao yuko nao, kwa sababu kwenye maisha, kwenye familia, watoto wakati mwingine wanajifunza kwa watoto wengine wanaokosea, si ndio maana yake bwana? Ilikuwa bahati mbaya, ndugu zetu wa Azam FC walipambana kadri wanavyoweza kupambana, ngoma ikaenda kwenye penalty na penalty zikawa hazina mwenyewe. Bahati ikawa kwa wale ndugu zetu, Azam FC akawa amebakia nyumbani. Lakini kwenye football pale tunasema ndio unapata somo. Mpira ni mchezo wa kila siku, wa kila wiki, wa kila mwezi, wa kila mwaka. Unapata somo, next time unainuka ukiwa bora zaidi. Kwa hiyo tunaamini wakati ujao inshallah Azam FC wamemchukua na Juma bwana.
Ah, okay.
Watakuwa bora zaidi. Kwa hiyo tumpongeze pia ndugu yetu Thabiti Zakaria, licha ya kwamba timu yake haipo kwa majukumu ya kimataifa, lakini akasema hapana, hili ni jambo la kimataifa na ni kwa sababu linachezwa nyumbani kwangu, uwanja wetu wa Azam Complex, uwanja ambao sasa hivi kwa sababu Benjamin Mkapa ipo kwenye ukarabati, sio timu ya Tanzania tu shekhe, nafikiri mnahudumia East Africa, si ndio? Ukanda huo wote wa CECAFA. Jambo lipo nyumbani kwake na yeye ni Mtanzania na anajua kuna nguvu kubwa ya mashabiki wa Azam FC ambao wapo kule Mbande, Chamazi, rangi tatu huku Charambe, wanatakiwa waje Azam Complex, si kwa sababu ya Azam FC, ni kwa sababu ya mama Tanzania ambaye Singida anabeba hiyo bendera siku ya tarehe 17.
Naam.
Future kama jina lao lilivyo, sio timu ya kuchukulia poa. Ndugu zetu Singida, Future sio timu ya kuchukulia poa, ni timu kweli. Na huo ukweli wao huo, kama sisi hatutaungana pamoja, tutapunguza mwakilishi mwingine kwenye michuano ya kimataifa. Na hapo inayokwenda kuathirika sio Singida, inayokwenda kuathirika ni Tanzania na nafasi zetu nne ambazo tunazipambania kwenye michuano ya kimataifa. Kwa ili tumdhibiti Future na hii mechi iishie hapa hapa Dar es Salaam inshallah. Nichukue fursa hii kuwaomba wanachama na mashabiki wa Young Africans. Najua tarehe 17 mtakuwa kwenye furaha kubwa tayari. Sitakuwa tushamkanda mtu tarehe 16 panapo uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo 17 mkiamka na ile furaha, tunakutana Azam Complex kuisupport Singida Big Stars. Shabadilisha jina Singida Fountain Gate, tunatusumbua. Kuisupport Singida Fountain Gate. Kwa nawaomba sana wanayanga, tuamke siku ya Jumapili inshallah tukiwa tumependeza na jezi zetu, mapema kabisa tunakwenda Azam Complex kuisupport timu yetu. Bahati nzuri ndugu wa Singida, shirikiana na ndugu zetu wa Azam, hii mechi itakuwa haina kiingilio, si ndio bwana? Itakuwa haina kiingilio. Kwa hiyo ni sisi kuwahi pale Azam Complex tuhakikishe tunakwenda kuisupport Singida Big Stars kwenye mchezo huo. Msimu huu tutagombana ndani. Msimu huu tutagombana, tutataniana, tutazodoana ndani. Tukifika nje ni kama alivyoagiza rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukishavuka mipaka ya nje ya Tanzania linakuwa jambo la taifa. Pale uklabu wako unauacha pale. Ukishavuka tu bwana, sasa hivi unakwenda kuwakilisha Tanzania. Wote wa Tanzania tunaungana na rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Tunakwenda kuipambania mama Tanzania ifanye vizuri. Na ndugu yangu Hussein, wakati hili wazo limekuja, mkiwa mnahitaji support ya Young Africans kwenye jambo hili, mimi nikaenda mbali zaidi. Mbali zaidi, sio tu kuwaletea mashabiki. Najua pia mtahitaji mchango mkubwa wa mawazo ya kimbinu muweze kuwatoa Future. Kocha wenu mgeni hajui vitu bado.
Sawa.
Na Singida mlivyokuwa hamna subra, mnaweza mkamalizana naye. Kwa hiyo kwenye kumstiri na yeye, nikaenda Avic Town nikamwambia Master Gamondi, bwana tuna mechi ya Watanzania hapa Singida Fountain Gate wanacheza. Hawa watu inabidi tuwasupport, jambo hili liende mbele, hii timu iende group stage. Akanambia wow, naungana. Akamwambia nataka Tanzania ishine. Akasema sasa mimi na mchango wangu kidogo ukawape Singida. Master Gamondi, na mchango wangu kidogo ukawape Singida. Na nimekuja nao hapa. Huu utaupokea shekhe, utaupeleka moja kwa moja kwa chama cha nani?
Naitwa Ernest Middendorp.
Ernest. Jina lake ni rahisi sana, hata ukiwa unamtimua unaongea kirahisi. Tumemfukuza Ernest. Hii ni diary alikuwa anaitumia Master Gamondi. Ana mifumo zaidi ya 3000. Lakini humu kaandika mifumo mitatu tu. Baada ya kuwatazama Future, aweka mifumo mitatu tu. Ipo kwenye hii diary. Imeandikwa nini hapo? Pira Gamondi. Ametoa mchango wake na yeye Master Gamondi ametoa mifumo hii mitatu kwenye mifumo 3000 ambayo Gamondi yuko nayo. Akaniambia nimewaangalia Future, nimewatazama Singida kina Morris Chuku wale, yule dogo naye ndo mwingine yule Marus Chakei anajua sana boli yule.
Maruf Shakei. Bruno Gomez.
Nimewatazama kina Bruno. Hii mifumo mitatu kama wataitumia vizuri, Singida ataenda makundi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania mnaonitazama, huu ni mchango wetu mwingine Young Africans tumeutoa kwa Singida Fountain Gate. Pira Gamondi. Tumeshare mifumo mitatu tu kwa ajili ya kwenda kuwaua Future siku ya Jumapili. Mifumo mingine 2970 na ngapi na ngapi huko inaenda Kigali kwa ajili ya El Merreikh. Naomba upokee ndugu yangu na ukamkabidhi kocha wenu Ernest Pira Gamondi.
Mifumo mingapi?
Mifumo mitatu tu, mkitumia zaidi ya hiyo mmechanganyikiwa. Yaani tufuateni mitatu tu. Kashafanya tathmini yake pale, kawaangalia, unafungua utaweza kusoma? Hebu leta kuwekee, wewe unaweza ukaharibu mambo. Fikishie kocha straight.
Basi.
Mzigo huu bwana. Fikishie kocha, mwambie Yanga tumeweka mchango wetu mwingine huo. Kwa hiyo sisi wananchi tutajaa Azam Complex, tutakuja kushangilia. Na najua wananchi wanapenda burudani na Singida ni timu inayotoa burudani, basi inshallah tutapata burudani kwa 100%. Lengo timu za Tanzania zifanye vizuri. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa kumalizia kuwakumbusha wanayanga tarehe 17 Azam Complex, Tanzania tuna jambo letu dhidi ya Future, tukamaliza. Huyu tumtumie kama mfano Bwana Zaka, ili hao wengine wanaotaka kuja kwenye mechi za marudiano waone kwamba hawa Watanzania hawa mnaweza wakuta wanabishana kwa mitandao ya kijamii hawa, lakini ukifika kwenye ardhi yao na wewe ni mgeni, moto unawaka. Kwa hiyo sisi tunataka tutumie mechi hii kama mfano kuionyesha Afrika kwamba Tanzania linapokuja jambo lake sisi ni wamoja, na inshallah Mwenyezi Mungu hajawahi kuwaacha watu wamoja.